الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na kisha leo tuendelee kutaja huruz minash-shayatin. Katika khutba zilizopita tulizungumza hapa namna gani umma umezama katika kumkumbatia shetani na namna gani waumini wanateketea kila siku. Tukasema ushahidi unaonesha kwamba katika kila familia hupatikana mtoto mmoja au wawili ambao unaambiwa huyu ana jini, inabidi asomewe, ana jini kadha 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 kadha. Na mashetani mpaka katika majumba wake zetu vile vile nao hufanya mambo ya ajabu ajabu, si yeye yule, ni shetani yule. Halikadhalika sisi wanaume tunakwenda nje ya majumba, tunafanya mambo ambayo hayalaiki kufanya na mwanamme katika nyumba ambayo anaimiliki. Yote haya ni katika vitendo vya shetani. Shetani ametawala katika kila kona za ulimwengu. Shetani ameuzoa ulimwengu, na tukashuhudia katika wiki mbili zilizopita namna gani waumini walivyoacha misikiti wakaenda kukaa katika TV wanaangalia, huku muadhini anaitwa hayya ala sala, hayya ala sala, na watu wamekaa pale pale kama kwamba hawajui nini maana hayya ala sala. Tukasema kuna haja sasa ya kutaja kwamba sisi Waislamu tuna Mwenyezi Mungu na tuna kitabu na tuna manhaji ambayo Allah Jalla waala ametueleza ndani ya Qur'ani. Kuna aya nyingi sana zinazoeleza uadui wa shetani juu wa mwanadamu tangu azal, tangu mwanzo, namna gani alimshawishi na kumzaini baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Tumeeleza kwa kirefu haya, tukaeleza, tutazungumza kwamba nukta au kinga 10, asharat huruzin min ash-shaytan au min ash-shayatin, kinga 10 za kujikinga Muislamu, wa kulluhum min alkitabi was-sunna, zote zimetokana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Si mambo ya kupewa ukaambiwa kafukie katika kona ya nyumba yako, si mambo ya kupewa kwamba fukiza saa 6 usiku, si mambo ya kupewa kwamba hii vaa kila ukitoka nje watu wasikuone, si mambo ya mambo kama haya, lakini ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Waala ametufurisha ndani ya Qur'ani. Lakini kwa sababu ya udhaifu na kutokusoma na kutokutanabahi, umma umetupilia mbali mambo ya Mwenyezi Mungu, umetupilia mbali mafunzo ya Qur'ani, umetupilia mbali mafunzo ya Mtume, umezama katika mashaitani. Na ndio maana unaona kwamba katika mambo ambayo sasa yametangaa ulimwenguni Ni jambo la bahati nasibu au kamari, wanacheza watu kwa ajili ya mpira, yanaonekana kama mambo ya kawaida tu. Na haya mambo Allah kasema, walladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal ajzamu rijsun min amali shaitan. Lakini man yubali? Nani anajua haya? Mpira wote ni kamari, TV ukiangalia kamari, simu ukiangalia kamari, zote katika kila wasila kamari imeingizwa mle pamoja na pombe na fulana zimeandikwa sport pesa, ni kamari. Idhan kuna haja kubwa sana ya kuelezana juu ya hizi kinga za shetani. Katika wiki ya kwanza tulieleza kinga tatu, tukasema kwamba ya kwanza at-ta'awudh billahi minhu, kujikinga kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim au a'udhu billahi minash shaitani rajim, na shahidi tumetaja katika Qur'an tukufu. Tukasema la pili qira'atu al-mu'awwidhatayn, kusoma sura mbili hizi, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Na Mwenyezi Mungu Jalla waala ametuwekea jambo hili maalum mwisho kabisa wa Qur'ani. Soma Qur'ani mwanzo, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani. Mkitaka kusoma Qur'ani kwanza leta isti'adha, na mwisho vile vile umeambiwa qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu bin nas, kana kwamba unaambiwa hata ukisoma Qur'ani shetani atakutafuta, atakuzaini. Mwanzo jikinge, mwisho jikinge. Tatu, tukasema qiraa ayatul kursi, kusoma ayatul kursi, na ni aya ambayo kwamba ina mambo mengi mno na ni aya ambayo ni kubwa kama tulivyosema ushahidi wa hadithi chungu zima. Bwana Mtume alimuuliza Abul Mundhir, unajua aya tukufu? Akamwambia ninajua. Akamsomea Mtume akampongeza, hani'an laka. Hakadha. Tunaendelea ya nne kama tutaweza kuzimaliza. Ya nne, ndugu zangu, katika kinga za shetani, na tunataja zote kwa sababu kuna watu mashallah wanafuatilia na wanauliza, shekhe, tutazimaliza lini? Tunataka tuwafundishe watoto wetu majumbani, tuwafundishe wake zetu majumbani, ili angalau nyumba zipate utulivu. Tukaona lazima tuziendeleze. Watu wengi wameuliza jambo hili. Jambo la nne, ndugu zangu, qira'atu sura al-Baqara, kusoma suratul Baqara, sura ya pili yenye aya 286. Sura hii ni katika sura adhim kabisa ambazo Mtume kasema itakuja kumfunika mtu anayesoma, na mtu anasoma sura hii wiki nzima katika nyumba yake, shetani haingii. Sura hii ni ngumu kwa sababu katika hadithi sahihi Mtume akasema kwamba la yattakhidhuhu albatala. Muawiya akasema maana albatala manake ni mtu mwenye kupenda pamba ambayo ushirikina hivi, hawezi kuhifadhi al-Baqara hata siku moja, hawezi kuhifadhi. Haya maneno ya Mtume. Atahangaika hangaika, kul wallahu kul a'udhu idha jaa, hii haiwezi. Ni kipimo hichi. Mtume akasema hawezi mtu mchafu mchafu kuhifadhi sura kama hii, na ni ngumu, ni ngumu sana. Na ndio maana ilimchukua Abdullah ibn Umar katika athar, imemchukua miaka 8 anahifadhi al-Baqara. Abdullah ibn Umar al-Khattab miaka 8 anahifadhi al-Baqara. Na bila shaka hifadhi yao masahaba ilikuwa ni kuhifadhi na kuifanyia kazi. Si yeye tu, masahaba wengi. Umar ibn al-Khattab imemchukua miaka 12 kama anavyosema Imam Malik katika Al-Muwatta, na vile vile katika Siyar Ilamu Nubala imetaja habari kama hii. Miaka 12 Umar ibn Khattab anahifadhi Al-Baqara, na alivyomaliza kuhifadhi akafanya sherehe, akachinja ngamia, furaha yake ambayo alikuwa nayo, kwa sababu ni kinga. Na ndio maana pengine Umar alikuwa kabisa, shetani akipita huku, Umar akipahala, shetani anageuza njia. Pengine sababu ni hii, Mtume akamsifu. Sura Al-Baqara. Mtume amesema la taj'alu buyutakum maqabir, msifanye nyumba zenu kama makaburi. Inna ash-shaytana yanfiru, hakika shetani hukimbia, min albaiti alladhi tuqra fihi suratul Baqara, katika nyumba ambayo kwamba inasomwa suratul Baqara, shetani anakimbia. Hii ni hadithi ya Imam Muslim, sahihi kabisa. Hii ni kinga ya nne, ndugu zangu. Kama unaona hiyo kubwa sana. Kinga ya tano, ndugu zangu, qiraa al-ayataini al-azimataini Min khatima suratul Baqara, kusoma aya mbili za mwisho katika suratul Baqara. Inaanzia pale amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun ila akhir sura. Hizi aya mbili hizi ukizisoma, Mtume amesema man qara bil ayataini, anaisoma aya mbili min akhir suratul Baqara, kaza mwisho al-Baqara, fi lailatin, katika usiku, kafatahu. Kafatahu. Haya maneno ya Mtume. Nini maana yake? Ai min kulli sharrin wa su'in wa min kulli shaitan wa shirka. Maana ni kwamba itamtosha na kila baya usiku mzima na shetani na anachokifanya. Ukisoma usiku mpaka asubuhi, asubuhi mpaka usiku, wewe umo katika kulindwa na shetani. Aya hizi mbili. Sita, ndugu zangu, ni kusema maneno yasemayo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadithi ziko nyingi. Imekuja riwaya akasema kwamba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu, mara 10. Na tunasoma baada alfajiri hapa ili min babi faida watu wapate angalau kuzinduka na kufuatana na imamu anaposoma hapa baada alfajiri kila siku. Na vile vile katika hadithi nyingine atakayesoma mara 100 anapata mambo manne makubwa sana. Mtume amesema anayesoma maneno haya anapata mambo manne makubwa sana. Kwanza, Mtume amesema anakuwa kama kwamba kanat lahu adlu itqu ashri raqaba, anakuwa ni kama mtu ambaye kwamba kaacha huru watumwa 10. Nakumbuka mtumwa ni mwanadamu aliyemilikiwa na anapatikana katika jihadi, sio katika kununua na mambo mengine. Katika jihadi anapatikana pale. Sasa yule ukampata mwanadamu alikuwa kafiri, ukammiliki, wa kwanza, wa pili mpaka 10, na ni jambo kubwa sana katika Uislamu. Na ndio maana Allah katika Qur'an akasema falaktahama al-aqaba, umeweza kupanda mlima mkubwa wa kuingia peponi. Wama adraka mal aqaba, ni nini mlima mkubwa? Fakku raqaba, kuacha huru mtumwa mmoja mmoja. Lakini katika maneno haya mtume anakuambia nini? Ni kama mtu aliyeacha watumwa 10. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wakutibat lahu mi'atu hasana, anaandikiwa thawabu 100. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Na maneno haya ndugu zangu ni katika nini? Katika albaqiyatu salihat, ni maneno haya katika mambo ambayo kwamba yatabakia. Allah anasema kwamba almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya duniani, yataondoka. Lakini walbaqiyatu salihatu, mambo yatakayobakia, khairun, ni ya makubwa mamno hayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni nini hayo? Miongoni mwao ni haya la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, baada alfajr mara 100. Faida ya tatu ni kwamba wa muhiyat anhu mi'ati sayyi'a, unafutiwa dhambi 100. Subhanallah, ya laha, unaamka asubuhi tu, jambo la kwanza baada ya alfajiri unapata thawabu 100 na unafutiwa madhambi 100. Na la tatu, wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu dhalika hatta yumsi, anakuwa na kinga kutokana na shetani siku nzima mpaka siku imalizike. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu, yachukueni namna haya Bwana Mtume, muwafundishe vijana wenu. Tuache tabia ya kuwafundisha watoto mambo ya kidunia. Watoto wanakwenda msukuli, mara ameanguka, mara kapagawa, mara kazimia, mara kadha, kichwa kimejaa majimbo ya kina waimbaji hawa, ramba sukari, si kitu gani, kichwa kimejaa mambo ya upuuzi. Mfundishe mwanao maneno kama haya, utamkinga na shetani na akili yake atakuwa nzuri, kwa sababu shetani atakuwa mbali naye, ataweza kuhifadhi Qur'ani tukufu. Tunakwenda haraka kwa sababu ya muda. Jambo la saba, ndugu zangu, an yaqula almarʼ hina tasallata ash-shayatin, anapolala mwanadamu akaota usingizini, mara kaota kafukuzwa, mara kaota anauliwa, mara kaota shika kata kichwa, mara kaota anaruka, anashituka kweli kweli, anatoka usingizini mtu anahema, vipi? Ni jinamizi.
Hakuna jinamizi, ni shetani anakuchezea. Sasa mafunzo wa Mtume anakuambia ukiamka kama hivi, sema hivi: a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Mtume anakuahidi fa innaha lan tadurruhu, hata siku moja hatakudhuru, hata siku moja. Wengi wanaamka, kaamka asubuhi kachanjwa, kachanjwa, hey, imekuwaje? Naona nimechanjwa. Wewe unalala kama mzigo, unalala kama mzoga, kama ulokufa. Lala na vitu kama hivyo Mtume kakufundisha. Hili ni jambo la saba, ndugu zangu, na tunakwenda haraka ili tupate kuwamaliza watu wakate kiu waliokuwa nayo, maana wengi wanafuatilia. Jambo la nane, ayuha alikhwa, katika kinga za shetani ni mtu kuwa na tabia kusema bismillah. Waweza dhani jambo jepesi, bismillah, bismillah, hakadha bas, bismillah. Neno hili ndugu zangu ni neno kubwa sana. Kama mtu akiingia nyumbani kwake, jambo la kwanza kabisa akasema bismillah. Mtume amesema katika hadithi sahihi, inna rajula, hakika mtu, idha dakhala baitahu, akiingia nyumbani kwake, faqala bismillah, akasema bismillah, qala shaitani, shaitani anasema la taamu lakum wala mabiti, hapa hakuna kula wala kulala, tuondokeni. Subhanallah, subhanallah. Maneno ya almasum, maneno ya Bwana Mtume, maneno ya kiumbe bora, maneno ambayo kwamba hasemi kwa kupayuka, maneno ambayo kila anachokisema ni wahi wa Mwenyezi Mungu, maneno ya mtu aliyehifadhiwa na kwambia ukiingia nyumbani kwako sema bismillah. Mashetani wanaambizana, jamani, hapa hakuna kitu, ondokeni. Wa bilaksi, the opposite ni kwamba ukiingia na bila bismillah, ina maana unakula na mashetani, unalala na mashetani, unajamiana na mke wako na mashetani, unacheza na mashetani, hujitambui. Halafu unakuja kuuliza mbona mie, mbona kadha, mbona kadha. Wewe nyumbani kwako umefanya ni jumba la mashetani, lazima mashetani wakuchezee. Mtume amesema atakayesema maneno, atakayesema bismillah, katika hadithi nyingine amesema satru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adama, stara iliyokuwepo baina macho ya majini na utupu wa mwanadamu. Idha dakhala ahaduhum alkhala, akiingia chooni mmoja wao, an yakula bismillah, pale choo mnaingia, si ukasema bismillah huko nje, basi naam, pale shetani hakuoni. Ukisiposema hivi ni kwamba shetani ukiingia chooni anakuchezea kama anavyotaka mwenyewe, uko uchi ndani, anakuona, anakuchezea. Lakini ukisema neno kama haya unakuwa umekingwa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله. حروز من الشياطين, kinga za kujikinga na kiumbe ambayo kwamba hata motoni Mwenyezi Mungu atawaambia watakaoingia motoni, enyi wanadamu, ya bani Adam, sijakwambieni mimi kwamba shetani, ya bani Adam, sijakwambieni shetani adui yenu. Alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Mimi sijakwambieni, nimekwambieni nikakuleteni mtume akakufundisheni. Huna sababu Muislamu kutekwa na shetani, ukaitwa katika sala, umekaa katika TV unamwangalia mchezaji kafiri anacheza mpira. Huna sababu kama hii Muislamu, lakini kwa sababu umejitenga mbali na mafundisho ya mtume wako, ndio maana tumetaja kinga 8.
Na sasa tunamaliza mbili inshallah kama muda utakuwepo. La tisa, ndugu zangu, ni mtu kutahadhari na mambo manne. Be carefully na mambo manne. Jambo la kwanza fudhuli nadhar, la pili wa fudhuli taam, la tatu wa fudhuli kalam, na nne fudhuli almukhalata. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba jitahidi sana kuchunga macho yako, usipende kuangalia angalia sana. Na sasa katika zama zetu mtihani mkubwa ni masimu, picha za utupu zimo katika simu, unatuma, unatumiwa, unaangalia, unatazama, halafu unadhania shetani asikufai. Ukiangalia picha za utupu wewe mwenyewe hapo ulipo shetani, unatarajia nini tena chengine? Unatarajia nini? Tahadhari sana, unaweza kufanya kila kitu ikiwa macho yako. Ndio maana Allah anasema nini? Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie Waislamu wainamishe macho yao chini, wasiangalie mambo ya utupu. Sayyidina Bwana Mtume alimwambia Sayyidina Ali, ya Ali la tattabi'i an-nadhar, an-nadharatu al-ula laka wathania alayka. Ali, usipende kuangalia angalia hivi. Mara ya kwanza unasamehewa, mara ya pili usamehe, unaandikwa dhambi. Na matatizo yote ndugu zangu ulimwenguni kutokana na macho. Ukisikia mtu kamchukua mke wa mtu kwa sababu kamuona, ukisikia mtu kazini na binti wa mtu kwa sababu kamuona, ukisikia mtu kaiba mali ya mtu kwa sababu liyo, kila kitu matatizo ni macho. Mwisho Allah anasema nini? Inna sam'a wal basara, hakika maneno mambo haya, macho na masikio na kifua, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Taulizwa ndugu yangu, uliangalia nini? Kuna watu vipofu wanatamani waone. Kijana mmoja aliulizwa, kipofu kazaliwa kipofu haoni, ma tatamanna, unatamani nini kama Mungu atakupa macho walau dakika mbili? Akasema natamani wala unione msahafu umeandikwaje, hati za msahafu zikoje, nasikia sauti sioni. We una macho unakwenda kuangalia mambo ya utupu na upuuzi mtupu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, fudhuli taam. Hii habari ya kula kula sana hii, mwisho wa habari tunakuwa wavivu, shetani anatucheza kwa sababu ya kula. Mtume amesema nahnu qaumun la nakul hatta najua, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna, na tunapokula, la nashba, hatuli mpaka tukavimbiwa. Matatizo yote jeuri kwa sababu ya kushiba. Mpaka Waswahili husema hivi, kila ashibaye huzidi umaluuni. Maana huzidi nini? Ushetani. Umaluuni ni ushetani, maluuni ni shetani. Kwa maana kwamba Waswahili wamesema kweli, kila anayeshiba, ukiona mtu anafanya batar, kashiba huyo, angekuwa na njaa angetafuta kazi. Jambo la pili. Jambo la tatu, fudhuli kalam, kuongea ongea sana, punguza punguza sana kuongea ongea sana, jambo baya sana, punguza sana. Kila pahala wewe kila ukionekana katika kila mada wewe uko mbele, wewe ndio hodari zaidi. Ikiwa mpira basi unajua mpaka waliosajiliwa, ikiwa siasa mpaka mwenyekiti unamjua, ikiwa kadha, wewe ni mwongeaji mzuri sana. Hakuna pahala ukasema mimi leo unasikiliza tu unasema, hakuna. Tambua Allah anasema nini? Ma yalfidhu min qawlin, mwanadamu halimtoki neno illa ladaihi, isipokuwa pembeni yake wapo nani? Malaika wawili, raqibun atid, wanakuandikia kila unachokisema. In kana khairan fabiha wa ni'ma, wa in kana sharran fawailun lak, fawailun lak, fawailun lak. Jambo la nne ndugu zangu, katika mambo ambayo tahadhari nayo, fudhuli almukhalata. Hii habari ya kuchanganyika changanyika sana hii na watu wajinga wajinga na wanawake. Kuna magurupu mengine kila ukikaa ni hasara tupu, matusi, kusengenya, kusema watu, ugomvi, hii kaka namna hii. Punguza. Punguza. Muislamu atakuwa wakati mwingine akae peke yake ajiangalie, mimi nani, ninakwenda wapi, nimetoka wapi, nini mustakabali wangu, kama nitakufa ghafla mimi vipi Allah atanipokea? Tafakar hakadha. Mtu mwenye akili, mtu mwenye akili. Subhanallah. Nimalize jambo la mwisho haraka haraka, watu wasije wakaanza kunizonga. Jitahidi sana kuishi na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, kwa wingi. Si kumtaja mara moja baada ya swala, subhanallah, subhanallah, mara tatu maliza unaondoka. Hiyo sio. Katika jambo la dhikri Mwenyezi Mungu hakuweka mpaka. Ametangaza wazi kabisa, nataka mnitaje kwa wingi. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Atajwa Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, mumsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, kila saa.
Hakuna ile mara moja ameshamaliza, hakuna kitu kama hicho. Utaje kwa wingi, na wingi manake ni mara kuanzia 10,000 na kwenda mbele, kama walivyosema maimamu. Ukipewa shilingi 10,000 unaona kidogo, ukipewa 100,000 unaona kidogo. Ile pesa ukipewa unaona nyingi, ukipewa 100,000, milioni moja ukaona nyingi, basi mtaje Mungu mara milioni moja. Ndio wingi huo. Huo ndio wingi. Kwa nini amekuja maneno haya? Kwa sababu ukifanya hivi unakuwa katika waja wa Mwenyezi Mungu waliowema, waja ambao Allah amesema inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Mwenyezi Mungu anamwambia Ibilisi, wewe nini bwana, waja wangu huwawezi. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu mimi huwawezi. Na akasema Mwenyezi Mungu katika maneno kama haya, waman ya'shu an dhikri rahmani, na yule ambaye kwamba anajitenga, anafanya vichache kwa kidogo sana, au anaacha kabisa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, nuqayyid lahu shaytana, tunamfungamanishia, tunambebesha naye, tunamfanya mweza shaitanan, shetani, fahuwa lahu qarin, anakuwa besti wake kila anapokwenda naye. Si hutaki kumtaja Mungu, shetani anakuwa maalum kabisa. Waman ya'shu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Maneno ya Mwenyezi Mungu, usilalamike maana mimi na matatizo mara kadha mara kadha mara kadha. Tatizo kubwa ni kwamba uko mbali na maneno ya Mwenyezi Mungu, uko mbali na dhikri. Imesalitishwa kwako wewe aya hii kwamba umeambataniwa na shetani. Ayuha alikhwa, haya ni mambo 10 tumeyataja, yachukuliwe ili tuweze kuepukana na matatizo haya, kwamba kila siku mashetani majumbani, mashetani skuli, mashetani chuoni, na mpaka sie wenyewe waumini tumekuwa mashetani. Watu wanaitwa kuswali, sisi tunaangalia TV. Huo ni ushetani, huo ni ushetani pale, sisi tumekuwa mashetani. Ayuha ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amrin bada fi nafsihi wa thanna بملك المسبح بقدسه وثلث بكم وقال في ذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ومن رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات. يا قاضي الحاجات، يا غافر الذنوب والخطيئات، يا ستار العيوب والسيئات، يا حنان يا منان، يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.